Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, tuko na Godi Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans Sports Club, na hapa ni makao makuu ya wananchi Jangwani. Safari ni hatua na anafuatwa TP Englebert Mazembe. Baba mkwe, mambo vipi bwana?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Shwari.
Mashabiki zaidi ya 100 tunaelekea Kongo kwenda kupambana, kwenda kuonyesha mapenzi yetu kwa klabu yetu, kwenda kupambana kwa alama nyingine tatu ambazo tayari sita tumeshapoteza.
Wananchi leo safari inaanzia hapa makao makuu eh?
Kama kawaida yetu.
Wote mpo?
Wote kama kawaida wote tupo. Yaani sisi tunalo eneo la kuanzia safari.
Hapa makao makuu.
Makao makuu ya Yanga. Wananchi wote tupo hapa.
Umenionea mwalimu Yanga?
Mwalimu yupo.
Mwalimu yupo?
Mwalimu yupo. Mwalimu yupo.
Ah, baba.
Yule kule anakuja uzi wake anakuja. Yule bwana.
Unajua nini? Ngoja kwanza baba mkwe.
Una shida gani?
Yule mtu aliniahidi bwana.
Alikuahidi nini?
Akaniambia Yanga akitoa sare ama tu akifungwa na MC Alger ananipa milioni 10.
Si Yanga hatuna jambo nani.
Baada ya hapo mpaka leo sijamuona popote.
Hatuna baba. Wewe uliambiwa unapewa milioni 10 ya nini kwanza? Hela, makofi.
Clip hii hapa baba mkwe.
Maana mimi nimesikia
Ngoja baba mkwe, hii hapa clip. Kwa nini tuandikie mate?
Wale jamaa,
MC Alger.
yes, wakitufunga, wakipata sare, Fadu njoo hapa Jumatatu chukua milioni 10.
Uliona? Jumatatu njoo chukue milioni 10.
leo Juma ngapi?
Sasa hii nikuulize baba mkwe.
Sasa tuna mbambamba.
Eh?
Tuna mbambamba.
Wewe mtu kama huyu unamfanya nini baba mkwe?
Hapo yuko na kigelegele.
Nampigia simu apokei.
Yuko na kigelegele.
Ukimtafuta kumbe yupo kwenye safari. Mungu si Asumani.
Mwalimu njoo, njoo mwalimu, malize hii kesi.
Hapa wote tupo. Mwalimu njoo.
Tena.
Nini shida?
Tatizo zito. Vipi ndugu yangu?
Ah, kijana wangu niambie.
Bwana wasakana waonane.
Huyu bwana mimi nafanya interview pale.
Mwalimu.
Ananiambia yeye kaja hapa.
Eh?
Anakudai.
Ah, sio namdai. Yeye ndo amenidaisha mimi. Kwani mimi nililazimisha ongee? Yes, kaeka ahadi.
Sikiza, sikiza, sikiza mdogo wangu.
Inna ahada kanat mas'ula.
Masula.
Hapo hiyo haya mbona kila mtu anayo?
Kila ahadi.
Umesikia Godi?
Hebu nifundisheni na mimi. Ina ahada kana
Kana kila ahadi mwenye kuulizwa.
Afadhali security umekuja.
Oye, kwanza wewe chukua kwanza t-shirt ya CRDB.
Amechafua hali ya hewa.
Chukua t-shirt kwanza. Chukua t-shirt kwanza ya benki.
Mambo ya benki hayo shekhe.
Vaa t-shirt kwanza.
Safari hii, safari ya uendi kinyonge.
Unamvesha kibabe hivyo security.
Huyu bodyguard wangu. Mzee wa milioni 10.
Pa kazi yako bwana.
Bwana.
Kwa hela gani ulionayo kaka?
Hapa mzee wa milioni 10 unakaa hapa. Sasa sikiza mdogo wangu.
Nini tatizo? Ngoja kwanza, nini tatizo? Nini tatizo?
Una bodyguard kwa hela gani ulionayo kaka?
Sikiliza.
Huyu anadaiwa milioni 10 kaka.
Huyu sikiliza. Huyu nimemwambia kitu kimoja. Aje Jumatatu, haje kuchukua milioni 10. Jumatatu jana hajaja. Mimi natumia benki ya CRDB benki, sim benki, ninazo pesa za kutosha. Nilivyoambia nitakupa milioni 10, leo umekuja hii dunia ajue kama mimi na pesa, ninakupa milioni 10 keshi.
Ya hela? Ngoja kwanza. Ya hela ya mchanga.
Ya hela ya mchanga hiyo.
Sio ya mchanga, hela.
Baki milioni.
Hii milioni 10 kweli?
Milioni 10 wewe utahesabu hii dunia ijue, nakupa na madola. Hii dola 100, hii dola 50, hii milioni 10.
Mwalimu.
Sasa wewe, mimi na wewe tusidaiane.
Inafika milioni 10 mwalimu hii.
Hii milioni 10 inafika, wewe hesabu.
Wewe sababu sio unaona
Wewe umetoa dola.
Hii 10,000 mpaka dola.
dola. Haya mambo si ya benki.
Au dola hujui wewe?
Ah, najua.
Wewe hujui.
Mimi natumia benki ya CRDB benki, mimi na fedha za kutosha. Naam.
Lakini
Hizi je?
Ongezea na hizi.
Milioni 10 inatosha bwana. Wewe zote
10 inatosha bwana.
10
Bosi
umekuwa
na
vipi bosi? 10 inatosha bwana. Vipi bosi?
inatosha hiyo?
Inatosha bwana.
Akashasema security.
Umetumia muda mrefu sana kuitafuta hii mwalimu.
Hapana.
Wewe uliambiwa njoo Jumatatu
Nikwambia njoo Jumatatu.
Wewe umeambiwa uje Jumatatu.
Jumatatu. Ngoja kwanza.
Simu ulikuwa ushiki mwalimu.
Nimwambia aje Jumatatu. Aje Jumatatu. Leo umekuja Jumanne na leo siku ya kazi. Nimeenda kudraw, nimekupa kwa mimi na yeye hatudaiani.
Na Kongo unaenda.
Kaka kama
Na Kongo unaenda.
Sema lakini Jumatatu namsaidia kidogo bosi.
Kitu
Jumatatu kulikuwa sikukuu ya kiongozi wetu. Rais wetu
Jumatatu tarehe 9 Disemba.
ndo asipokee simu.
Nyerere. Kwa hiyo huwezi kumpigia mtu uhuru wa nchi.
Sawa ndo asipokee.
Au
Sawa asipokee.
Au nyie mlifanya kazi na nchi imebarikiwa.
na nchi ilibarikiwa au hujaona bosi?
Unajua Jumatatu nimepigiwa simu ngapi?
Kwa hiyo ndo kanamkumbusha huyo.
Nani?
Jumatatu.
Sikiliza, unapiga sikia kwanza.
Simu kibao nimepigiwa.
Pamoja na kupigiwa, afu mimi kwa nifedhea sana. Yaani waziri mkuu wa mashabiki, waandishi wadogo wadogo kama kina Jadu, kuanza kunitangazia milioni 10 kwangu Mimi ni jambo.
Bwana mwalimu katoa bwana kitita hichi hapa.
Isije kama umekopa hiyo.
Mimi nakopaje?
Sio kama kakopa kweli.
Mimi nakopa?
Sio kama umekopa.
Mimi na draw. Mimi natoa.
Anakopa maana yake anaaminika.
Naaminika.
Akopeshwa asiaminika.
Zingine si hizi hapa.
Hiyo inaitwa kuilipa imani Yanga Afrika. Na umewalipa kweli.
Asa shukrani.
Hapo
Sikia sana kwanza.
Sikiza kwanza adhana. Mwalimu, adhana imeisha.
Naam.
Hairudi.
Hairudi hiyo.
Kaka hairudi.
Chukua, umesikia hii?
Kaka hairudi.
Nakupa na bahasha hizi hapa. Tafuta na security wasikupole kwa sababu hatakupola.
Mlinzi niko hapa.
Chukua hapa.
Mlinzi niko hapa.
Huyu hapa mlinzi.
Lakini
Umeelewa? Hii nimemwahidi.
Wanawake sio kuamini kaka.
Hela umekabidhiwa. Hela umekabidhiwa.
Wanawake sio
Sasa mimi sidai.
Huyu adai ujue. Hela umekabidhiwa.
Hela nimeshakabidhi.
Tunaenda Kongo. Tunaenda Kongo. TP Mazembe. Una nini cha kuzungumza? Hii hapa haikuwa bahati.
Sasa
haikuwa bahati waziri mkuu wa mashabiki.
Kwanza wanaenda Kongo huku mnaacha deni bilioni 3.
Sasa sikiliza. Hapa tulishampa milioni 10. Ile bilioni 3 mwambie Sanda nitafute na mashabiki tutalipa. Je, wao wanaweza kulipa bilioni 10? Hao wakauza kigofu chao pale Kariakoo. Wana uwezo kutoa bilioni 10? Nishampa milioni 10, bilioni 3 tunaenda kumpa Sanda sisi. Sasa wao wakauza kigofu chao Kariakoo bilioni 10 kama anaweza kulipa.
Na tunaomba tumjue Sanda nani kwanza.
Na sehemu ambazo sasa hivi magorofa yanatitia.
Nani anunua kigorofa kile pale Kariakoo? Nani anunua gorofa? Nani mwenye akili timamu? Kile kigofu. Kile hata milioni 10 haifiki. Hata milioni 10 haifiki.
Sunderland kile.
Sasa unachanganya. Kuna Sanda alafu na hiyo nyingine. Usichanganye.
Hapa tunamzungumzia Sanda.
Sanda. Sio mwingine, usichanganye madansa ndugu yangu Morris. Kuwa makini. Kuwa makini, anasheria kwa wachache. Kuwa makini.
Sawa, tunaelekea kwa TP Mazembe sasa, tunaendaje endaje?
Kwanza Mazembe, jambo moja, jambo kubwa. Nataka tuambie mashabiki wa Yanga na watu wa mpira. Mechi ya mwisho Mazembe kufungwa katika ardhi ya kwao katika mashindano ya kimataifa amefungwa na Yanga Sports Club. Amepigwa goli 1-0. Tunaenda kukutana na Mazembe ambao ni sisi tunasema heza Mazembe tumuue au yeye atuue. Do or die. Yaani ndio mechi ya maamuzi. Mechi ya wakubwa na mechi ambayo itaenda kutoa mustakabali mkubwa wa kundi letu. Sisi tuna uhakika kwa mechi hii tunaenda kutengeneza heshima ya nchi na heshima ya mpira wa nchi hii. Hii ligi nafasi ya 6 kwa ubora ni Yanga Sports Club ndio amesababisha kuwa nafasi ya 6 kwa ubora. Ndio sisi tunaenda kurudisha matumaini ya Watanzania na ligi yetu. Hiyo mechi Mazembe atoke. Wakipata sare nitatambana tumbo kutoka Kongo mpaka Dar es Salaam. Tumbo na crow
Na kaida yako lazima hadi itimie.
Kama kawaida.
Kama milioni 10 imetimia kwa nini?
Tumbo. Yaani atambana tumbo kuanzia Kongo mpaka Dar es Salaam. Che, Yanga tumekamilika, wachezaji wote wamekuja. Mashabiki wote wakubwa wanaenda Kongo. Viongozi wote Kongo, wachezaji wote Kongo. Kongo wana nani? Kongo tunaenda pale, Mazembe anakuwa ni mgeni, sio mwenyeji. Yanga mashabiki wengi wako Kongo kuliko timu yoyote Afrika hii. Mechi ya mwisho ya TP Mazembe, Mazembe pale Kongo walikuwa ni kama wageni. Wako kwao kama wageni na hii wanaenda kuwa kama wageni, sio wenyeji TP Mazembe. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wako wengi Kongo kuliko sehemu hiyo. Sasa mashabiki tunao, wachezaji tunao. Nini ambacho anaweza kutuzuia? Nia tunao, uwezo tunao, Mazembe atabutuliwa.
Na bado mna imani na Pira Ramovic, Pira Gusa.
Pira Bundesliga Gusa chia.
Twende kwao.
Ramovic mwanangu, yule hatari
Mimi nataka kitu kimoja niongee kwenye kuhusu Mazembe.
Hizi mechi mbili tulizopoteza, ule ni mtego.
Mtego kwa Mazembe.
Yaani watu wanaona kama sisi vile tumepotea kufungwa zile mechi mbili. Lakini mimi naongezea nyama alichozungumza ndugu yangu. Ule ni mtego. Na wewe kae baada ya kurudi sisi Kongo tukijaliwa sana salimini. Tukirudi Tanzania salama, njoo ulizo alikuwa na maana gani kusema ule ni mtego?
Kwa hiyo kodi hutaki kuifungua sasa hivi.
Ule ni wewe baki nao, huo ni ule ni mtego. Yaani zile mechi mbili ni mtego.
Bwana, kikosi kiko sawa sawa lakini
Kimekamilika na tuna hakika kwenda robo finali. Hatua ya kwanza lazima tumpige TP Mazembe na pointi zetu 6. Tunampiga Lubumbashi tarehe 14, tarehe 3 Benjamin Mkapa anakuja kumpiga tena. Baada ya kuchukua pointi 6 huja kutuuliza Yanga tunaenda robo finali atwe? Kama Yanga hawezi kwenda robo finali, basi hakuna timu yoyote katika za Tanzania itaenda robo finali.
Umemaliza hapo.
Imeisha hiyo.